Kwa majina anaitwa Kamishna Msaidizi Meroe Buzema, ni Operation Officer mkoa wa Iringa. Kama unavyoona tuko hapa na timu nzima ya usalama barabarani RTO pamoja na wasaidizi wake wote. Tumekusanyika hapa na mimi nikiwa kama mkuu wa operation wa mkoa nimekuja kuwatia nguvu, yani kuwapa nguvu, kwa maana kwamba tunatarajia kuwepo na doria ambayo itakuwa ni ya masafa marefu, kwa maana kwamba kama ambavyo tunataka kwamba mkoa mzima. Kwa maana hiyo kwa jioni kama ulivyoona askari wamefoleni hapa, tumetoa maelekezo askari watakuwa na doria kuanzia hapa mpaka kule Mafinga, lakini kuna wengine wataenda mpaka kule wilaya ya Kilolo. Lakini dhumuni kubwa la kufanya doria hizi ni nini? Dhumuni kubwa la kufanya doria, kama unavyojua, pasipo misako ndo penye uhalifu. Kwa hiyo sisi kama jeshi la polisi, hususani kikosi cha usalama barabarani, tunaamua kufanya hizi doria hasa nyakati za jioni ambazo baadhi ya madereva huamini kwamba askari hawapo barabarani, na hivyo kama unavyojua muda mwingine ndio kunakuwa na matukio ya ajali zinatokea. Kwa hiyo madhumuni yetu ni kuhakikisha kwamba iwe usiku iwe mchana, barabara zetu zinakuwa ni salama. Yeyote anafikiri kwamba anaweza akavunja sheria hasa kwa kuona kwamba labda ni jioni akavunja sheria, basi hao watu ndo tunatamani kwamba katika doria tunazofanya nyakati kama hizi tuweze kuwakuta na kuweze kuchukua hatua stahiki juu yao. Lakini kingine ambacho naweza nikakwambia ni kwamba kama unavyoona kwa sasa tuna vitendea kazi vya kutosha. Tunalo gari letu jipya kabisa hilo kama unavyoliona hapo, GWM tunalo hapo. Ni gari jipya na limetuongezea nguvu kwa kweli. Tunamshukuru afande IGP kwa kutupa gari jipya kama hili na kuliweka barabarani. Hii yote ni kwamba afande wetu mkuu wa jeshi amedhamiria kabisa kuhakikisha kwamba hizi ajali za barabarani zinakwisha kabisa ama zinapungua. Kwa hiyo nina imani kwamba kwa hivi vitendea kazi ambao tunavyo na kwa namna ambavyo askari wetu tunaona wako na morali, lakini pia na viongozi kuanzia kamanda wetu, wasaidizi wake, mkuu wa kikosi cha usalama barabarani wa mkoa, hadi TOs wote wa mkoa wetu, tunaona kwamba wote kwa kauli moja ni kuhakikisha kwamba ajali za barabarani tunasema inawezekana kabisa kuziondoa. Kama sio kuziondoa kabisa, basi tuhakikisha kwamba zinakuwa ni kwa kiwango cha chini, na hilo linawezekana kwa maana kwamba kama askari wetu watasimama kidete na si viongozi wao tuko nyuma yao, basi ajali zitapungua. Tunachokisema ni kwamba tunapambana na ajali za barabarani sio tu kwa kusema kwamba ni mwisho wa mwaka. Sisi kuanzia Januari mpaka mwezi wa 12 kwetu tunaona ni sawa tu. Lakini tunachokisema kwa madereva wale wanaofikiri kwamba mwisho wa mwaka ndio wanaweza wakafanya vitendo vibaya vya kusababisha ajali za barabarani, hao ndio tunawasema hapana. Kwa maana kwamba tunaamini kuanzia Januari mpaka mwezi wa 12 tunatamani kuona barabara yetu iko salama mwanzo mwisho. Wito wangu kwa madereva, watumia barabara wote ambao hasa ni madereva, lakini pia na wale wanaopanda kwenye magari. Kwa madereva nianze nao kwamba ni lazima wahakikishe kwamba wanatii sheria bila kutaka kushurutishwa. Madereva tunaamini wamesoma, leseni hizo hawakuzipata nje ya kusoma. Wengi wamesoma, na kama unavyojua hivi karibuni tulikuwa na zoezi la wake wa leseni. Tunaamini madereva wetu wengi waliko barabarani wamesoma, na wengi ambao wanashindwa kutii sheria basi ni kwa makusudi kabisa. Hao ndio tunataka kudili nao, kwa wale ambao hawataki kufuata sheria. Lakini kwa wale ndugu zangu wanaosafiri kwenye vyombo vya moto, wakijua kwamba jukumu la usalama barabarani ni letu sote. Yeye yuko kwenye gari ndo anaona yale yote ambayo yanatendeka, yeye ndo anaona vitendo gani ambavyo dereva anavifanya ambavyo kwavyo vinaweza vikasababisha aidha ajali kutokea au madhara yote yakatokea kwao. Kwa hiyo wasiwe wanakuwa wanyonge wanapomuona dereva anafanya vitendo vyenye kuashiria hatari, ni lazima watoe taarifa. Jambo la kwanza wamkemee, lakini pia watoe taarifa kwa vyombo vya usalama ambavyo tunaweza tukachukua hatua za haraka kunusuru maisha yao. Abiria wajifunze namna ya kupaza sauti. Umepanda kwenye basi unaona kabisa dereva ana overtake vibaya, unabaki unagugumia ukisubiri kuja kusema ukiwa kitandani baada ya kupata ajali. Hiyo sio sahihi. Watumiaji wa vyombo vya moto, wasafiri wote, hasa abiria, nawahisi sana, na waasa sana wajifunze tabia ya kutoa taarifa haraka kabla tukio halijatokea ili sheria iweze kuchukua mkondo wake. Lakini dereva atambue kwamba yeye ndo ana leseni.
Kwa maana kwamba yeye ndo mwenye dhamana. Sasa asimsikilize mtu kwa sababu tu amepanda kwenye gari. Mwisho wa siku tutakapokuja kumbaini dereva, hatua zinazochukuliwa, anayeathirika ni dereva na sio huyu abiria ambaye alikuwa anashabikia dereva akimbie mwendo hatari.